Sasa mnajisi mmekuja kutafuta nini rafiki yangu? Wewe hali bado tuteketee.
Naam, hili ni tukio la moto toka soko la Kariakoo maeneo ya Shimoni, na mpaka sasa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ameshafika eneo hili na jitihada za zimamoto zinaendelea kwa ajili ya kuhakikisha moto huu unazimwa.
Wewe piga pale bwana wewe. Ongeza pressure.
Naam, ni jitihada za zimamoto kuhakikisha wanazima moto katika eneo hili. Ripota wako Pasco Absalom Wakioma niko tayari hapa kuhakikisha nakuletea kila ambacho kinaendelea, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla yuko hapa zaidi ya saa 2 tangia tukio hili litokee. Kama ambavyo unaendelea kuona ni maeneo ya Shimoni ni
Mali inaangamia, tunaiangalia
naam, kama ambavyo unaendelea kuona. Hii ni live kutokea Kariakoo, soko kuu la Kariakoo.
Mali yetu inateketea, tunazaliwa tunaikuta mpaka miaka 50 na kitu, leo hii inateketea hivi, hakuna usimamizi,
Hii ni live kutokea soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam.
hakuna usimamizi, hakuna
Na kwa nini mtakuja nusu hakuna maji kufanya nini?
usimamizi, hakuna usimamizi. Kama mtatukamata tukamateni, tunasema kweli, hakuna usimamizi.
Sikiliza hali, tumieni emergency yoyote hapo.
Iwezekane mali yetu inateketea namna hii. Bora mwende mkatafute kazi zingine huko.
Wewe kama uko nisikilize hali, wewe ndio chief hapo.
Hapa tupo soko la Kariakoo na muda huu hapa ni tukio la moto katika maeneo haya, na tayari mkuu wa mkoa amekwisha fika eneo hili kuhakikisha kwamba jitihada za uzimaji moto. Wewe ambaye unatazama kupitia Ayo TV pamoja na millardayo.com, endelea kukaa hapo hapo kwa ajili ya kupata updates zote kutokea hapa Kariakoo katika eneo la Shimoni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla tayari yuko katika eneo hili.
Ngoja kidogo tuna.
Hii ni live kutokea soko la Kariakoo maeneo ya Shimoni, kama ambavyo unaona linateketea kwa moto.
Vimefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha mali ambazo lakini pia kuhakikisha kile ambacho kinaingia hapa.
Naam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla yuko katika eneo hili, mtazamaji wa Ayo TV ambaye unatupata muda huu hapa, naam, aweze kutuelezea.
Tukio la linaendelea pengine mpaka sasa utaratibu wa mkoa na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama pamoja na jeshi la zimamoto na uokoaji mpaka sasa imefikia hatua gani?
Moto kama unavyoona kubwa, na mimi niko hapa karibia saa nzima iliyopita, ni kwamba moto ni mkubwa sana na jitihada zinafanyika. Hebu subiri. Kwa hiyo ni kwamba jitihada zinaendelea. Tumeomba magari ya watu binafsi yanakuja mawili. Kwa hiyo ndio kama unavyoona moto ulikuwa ni mkubwa sana, umeanzia kule juu na sasa hivi ndio uko hapa na jitihada bado ndio zinaendelea. Kwa hiyo ni kwamba vyombo na hasa zimamoto wanapambana, lakini moto ni mkubwa sana na umeanzia kule juu na hapa ndo ambapo umebaki sasa. Sasa tunaomba tu ushirikiano na ndio maana tuko na wananchi hapa, tuendelee kuzima moto.
Mpaka sasa chanzo kimeweza kufahamika?
Chanzo kwa sasa hakiwezi kujulikana haraka kwa sababu moto umeanzia juu kule. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tumalize kwanza kuzima moto na wataalamu hapa hapa, alafu wataweza kubaini chanzo cha moto.
Naam, ambaye unatutazama kupitia Ayo TV pamoja na Millard Ayo, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla akiongelea kuhusiana na tukio hili la moto katika maeneo haya ya Kariakoo, na niseme amefika muda mrefu sana, zaidi ya saa 2 yuko hapa akihangaika kuwasiliana na viongozi wake wengine kuhakikisha tukio hili la moto linaweza kuzimwa kama ambavyo unaendelea kutazama.
Jitihada zinaendelea. Sasa tukifika tukaanza kulaumiana wakati wanafanya kazi.
Waambie wafanye fasta kwanza hawa. Moto mimi maduka ile shaisha ila kazi ndio yaisha ndio maana masikini makubwa. Waambie wafanye. Waambie wafanye fasta wazime kwanza hapa.
Naam. Hapa ndipo ambapo
Na mtazamaji, bado juhudi mbalimbali zikiendelea.
Juhudi za kuhakikisha moto huu unazimwa kutokea eneo hili bado zinaendelea kutokea katika soko la Kariakoo eneo la Shimoni.
Pia akifika hapa anahakikisha ushirikiano anaotoa kwa vyombo vya uokoaji, lakini pia
Fire bana, fire, yani fire na mambo ya ajabu sana. Kwa vizime hapa. Mama nataka kueneza moto yani soko zima.
Karibu na mkuu wa mkoa.
Watumishi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakiendelea.
Naam. Ndivyo ambavyo zoezi la uzimaji moto kutokea soko la Kariakoo zinaendelea. Wewe ambaye unatutazama kupitia Millard Ayo, tuko hapo kwa ajili ya kukuletea habari zote kutokea hapa. Askari pamoja na viongozi mbalimbali wa usalama wanaendelea kuonesha jitihada zao kuhakikisha moto huu unazimwa.
Of course.
Na umepata taarifa pengine labda nini hasa kilisababisha mpaka moto ukawa mkubwa hivi?
Mpaka sasa hivi bado sijajua kitu gani kinaendelea au tatizo ni nini, chanzo cha moto sijajua bado.
Kuna baadhi ya wananchi ambao nao walikuwepo kwenye soko mpaka sasa hawajapata uwezo wa kutoka nje.
Bila shaka hapana, kwa sababu mara nyingi sana tunatokaga wote, mwisho ni saa 1 usiku, saa 12 kwa kujiandaa mpaka saa 1. Ndio.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mmoja wa mfanyabiashara kama ambavyo
Huyo ni mmoja wa wafanyabiashara ambaye alikuwepo hapa mapema, lakini anakuambia hakuna mtu ambaye wanahisi amesalia ndani kwa sababu muda ambao tukio hili limetokea watu wote walikuwa wameshamaliza shughuli zao. Bado timu ya Ayo TV tumeweka kambi hapa kukuletea chochote kile ambacho kinaweza katokea maeneo haya ili uweze kufahamu. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla anaendeleza juhudi kuhakikisha kwamba lolote lile kutokea hapa unalifahamu, wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikiwa vinasogeza watu kuhakikisha kwamba basi wanatoka ili wasiweze kukumbana na athari za moto huu kutokea Kariakoo.
Hamna bwana, mwezi kasema hivyo.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo Amos Gabriel Makalla akiwa yuko katika eneo hili kuhakikisha kwamba wewe ambaye unaitazama Ayo TV basi unapata taarifa zote kutokea hapa. Tuko naye Bennett na amekuwepo hapa kwa muda mrefu kuhakikisha juhudi za kuzima moto huu zinaendelea.
Mzee, yani watu wa zimamoto mzee, hawa sio hawako fair.
Pigieni makofi la
Kwa sababu umeme una yani moto una yani kwa uzembe yani.
Hii ni kweli hali rafiki yangu. Pigia makofi mkuu wa mkoa.
Yani moto unawahi.
Amewahi.
Inatokea hii.
Hapa hakuna askari wa kutosha, tunaomba skauti waje kusaidia. Sasa hivi toa waje Sababu kuna vibanda maduka mengine yasingeungua zaidi, yani ni uzembe wa zimamoto.
Mkuu Pigie makofi.
Kuna vitu vingapi?
Anahangaika peke yake.
Yaani unazungumza kiasi pale unaokoa nini? Unaokoa nini pale?
Magari yote ya fire yote yameshafika hapa.
Kwa leo hii unazungumza kiasi.
Wanasema maji yameisha, maji yameshafika.
Naam, kama ambavyo unaona moto unaendelea kushika kasi katika baadhi ya maeneo mengine.
Na juhudi mbalimbali na
Sasa mtu ongea naye, Mzee naye
Hebu tuambie pengine umeshuhudia kwa moto huu, labda ukafahamu chanzo ni nini na ulikuwa wapi?
Kwa chanzo siweze kukifahamu ndugu mwandishi, kwa sababu moto wakati unaanza kutokea, mimi wakati Shimoni tushatoka tayari, tuko upande wa juu kule maeneo ya soko dogo chini mtaa soko kuu. Kwa hiyo tukaanza kuona moshi unaanza kutoka. Sasa ni kwamba sisi hofu yetu ni kwamba sisi wafanyabiashara kama wadogo ambao biashara zetu ziko chini na huku juu zishateketea kama hivi, ni kwamba sasa hivi fire zimefika, lakini kwa ukweli ndugu mwandishi, hali iliyotokea ni kubwa sana ya huu moto, sijajua chanzo ni nini, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mali zimeshateketea nyingi, hata uokoaji umeshindikana. Hatuelewi hatima ya huu moto ni nini na chanzo chake ni nini.
Wakati moto unaanza, pengine tayari wafanyabiashara wote walikuwa nje ama kuna ambao walikuwa wamebaki?
Wafanyabiashara kwa eneo la soko kubwa na soko dogo, kwa eneo la soko kubwa huku juu na chini, wanakuwa muda huo tayari washaondoka tayari. Kuna wale wanaobaki mmoja mmoja, kama mfano walinzi ndio ambao wanahusika kwa kulinda. Sasa hivi kama hivi moto, ndugu mwandishi, unavyoona kama hivyo, hali zetu ni mbaya, biashara zimekuwa ngumu, biashara zinaungua kama hivyo, wengine tunategemea mikopo, au sio bwana ndugu mwandishi? Kwa hiyo ni kwamba hali imekuwa ni mbaya sana, japokuwa mimi biashara ambayo zinaungua hapa sio za kwangu, lakini inaniuma sana, kwa sababu walio wanaofanya biashara hizi ndio wanaotufanyia sisi na sisi watu wa hali ya chini tufanyeje, tuwe tuna improve. Kwa kweli hali ni mbaya sana ndugu mwandishi.
Naam, muda huu gari nyingine ya zimamoto inaongezeka katika eneo hili kwa ajili ya jitihada za kuendelea kuzima moto huu. Hilo ni gari la zimamoto kama ambavyo unaliona wewe ambaye unaitazama Ayo TV muda huu, ni kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo moto umezuka katika soko hili maeneo ya Shimoni, na hili ni gari la zimamoto linaongezeka.
Hivi gari ingie kirahisi hapa.
Hivi kabisa mnakaa mnahoji mtu mzee vile kalewa kabisa mnamhoji kweli? Alafu baadaye mlevi mnamhoji.
Hilo ni gari lingine la zimamoto kama nilivyokuwa ujuza, ambayo unaitazama Ayo TV. Hilo ni gari lingine la zimamoto linaongezeka kwa ajili ya jitihada za kuzima moto katika soko hili la Kariakoo. Na mpaka sasa chanzo cha moto huu hakijajulikana, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla yuko hapa kuhakikisha kwamba anasimamia zoezi zima na kuharakisha basi juhudi za uzimaji wa moto huu.
Zimeni basi bana. Zimeni basi. Zimeni bana, maduka matatu itakufa yote mama. Wao mnataka niwe omba omba. No, hatupendi wewe omba omba. Wae waambie wale watu maji mzime. Wanaume nini? Masai wote wanaita masiala. Yaani mimi masiala.
Na huyu ni mmoja wa watu ambao anadai kwamba yeye ni mmoja wa wamiliki, ana eneo lake na kweli anashindwa kuvumilia. Kwa askari wanajaribu kumuondoa.
Maji bana. Maduka mawili. Yaani mnaenda stori wakati maduka ya moto unazidi huo. Kuna moto bana,
Duka lako ni miongoni mwa maduka ambayo yako hapo ndani.
Maduka mawili yashakufa.
Ni duka la nini na nini?
Nauza pembejeo za kilimo mimi.
Na hapa ni eneo ambalo sana sana kuna maduka gani la?
Yaani hapa nauza mimi mbegu na nini na bana niache mzee.
Pole sana. Pole sana. Bado tuko katika eneo hili ambalo jitihada za kuzima moto zinaendelea kutokea hapa Kariakoo katika maeneo ya Shimoni, na tumeona gari lingine la zimamoto limeongezeka, lakini moto pia unaendelea kushika kasi, na mkuu wa mkoa tayari yuko hapa kuhakikisha kwamba basi anaamrisha vikosi vyote ambavyo viko chini yake, inamaanisha kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, basi anahakikisha kwamba vikosi vyote ambavyo viko chini yake vinafika hapa kwa ajili ya kuzima moto katika eneo hili la Kariakoo. Mimi naitwa Pasco Mwakyoma, kwa niaba ya timu nzima ya Ayo TV tunaweka kambi hapa kuhakikisha basi tutakaa hapa mpaka pale ambapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na kamati nzima ya ulinzi na usalama watasema tayari tukio limezimwa. Lakini kwa sasa endelea kukaa nasi karibu kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Mimi naitwa Pasco Mwakyoma.
Yaani ni uzembe wa hali ya juu, hakuna faida yote. Hivi hali hii kweli, hali hii
Huyo ni mmoja ya watu ambao wanadaiwa kwamba ana duka katika maeneo haya, ana duka hapa ndani. Kwa hiyo kidogo jeshi na askari wanajitahidi kumzuia, kumpunguza jazba, kwa sababu kutuliza akili, kwa sababu anaweza akaamua kuingia ndani kwa akidhani anaweza akaokoa chochote, lakini inaweza ikawa tofauti.
Naam. Hapo ni juhudi za askari wa zimamoto wakiwa wanajitahidi kuzima moto katika eneo hili la Kariakoo Shimoni. Kama ambavyo unaona jitihada za kuzima moto huu zinaendelea. Kama ambavyo unatazama ni jeshi la uokoaji na liko kazini muda huu.
Giza limeingia. Uko toka muda sana. Uko muda sana.
Kwa wewe ambaye ndio unaanza kutazama matangazo haya, hii ni live kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo kumezuka moto katika maeneo ya Kariakoo katika soko huku maeneo ya Shimoni, na jeshi la zimamoto wako kwenye jitihada za kuhakikisha basi wanazima moto huu kama ambavyo unaona kupitia video yetu hii, kupitia live kabisa kupitia YouTube channel yetu ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hivi ndivyo ambavyo jitihada za kuzima moto zinaendelea kutokea hapa Kariakoo. Mimi ni ripota wako wa nguvu Pasco Mwakioma, nikiwa nasaidiwa na Golizen Kitomari kutokea hapa maeneo ya Kariakoo. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo hapa mapema sana, mapema sana.
Katika kitu ambacho naweza nikasema sio kumsifu ni kumpongeza, ni kufika eneo la tukio mapema sana. Kama ambavyo unamuona anahangaika kutoa maelekezo ya hapa na pale kwa viongozi ambao wako chini yake. Kumbuka yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam.
Kwamba anaungana na Watanzania ili kuweza kusaidia jambo hili. Habari yako? Pole kwanza, pole. Tunaona umeweza kufika muda huu kuhakikisha kwamba tunaangalia utekelezaji unavyoendelea.
Kwa hapa saa moja iliyopita moto ulikuwa mkubwa sana, jitihada zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba zimamoto wanajitahidi pamoja na changamoto za vitendea kazi, lakini moto ulikuwa mkubwa, ulianzia juu kule na sasa ndo tunaelekea kupambana nao angalau tuweze kukamilisha.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa Dar es Salaam, Watanzania wafanyabiashara ambao wanataharuki hapa, neno lao wanataka kusikia, unawaambia nini tukio hili linavyoendelea?
Kwanza niwape pole kwa sababu kwa vyovyote vile kuna uharibifu wa mali, watu wamepoteza mali zao na nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio maana tuko hapa, tunashirikiana nao na wanatupa ushirikiano kuona kwamba tunazima huu moto. Kwa hiyo mambo ya chanzo cha moto ni nini, tathmini nani kapotelewa na nini, tutaitoa baadaye.
Kiusalama tunaona wafanyabiashara wanazidi kulisogelea lango la jengo, mmejipanga vipi?
Tumejipanga, tunao vyombo vyote viko hapa kuona kwamba tunaendelea kudhibiti, kwa sababu katika uokoaji kila mmoja ana nia tofauti. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba angalau tuendelee kulinda hiki kilichopo sasa.
Bado ni jitihada za kuzima moto katika soko la Kariakoo ambalo muda huu naweza nikasema linateketea. Kama ulivyoweza kumsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, ni kwamba jitihada zinaendelea na tayari kuna vikosi washapiga simu kwa ajili ya kuja, na moto ulianzia juu, ni kwamba tayari wameweza kudhibiti. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kupata taarifa zote kutokea hapa. Kama ambavyo unatazama ni kwamba jeshi la zimamoto wamejikoki, gari lingine limefuata maji, lingine linamwaga maji kutokea maeneo haya, na kiongozi wa ulinzi na usalama ambaye namuona hapa ni mkuu wa mkoa peke yake mpaka sasa naweza kusema hivyo. Kwa hiyo tuendelee, endelea kukaa nasi, tuko tayari kwa ajili ya kukuletea yale yote, na wananchi wanaendelea kuhakikisha kila mtu anaokoa kile ambacho kinaweza kuokoleka. Namuona pia mbunge wa Ilala ambaye amefika katika eneo hili kuhakikisha kwamba pia anatoa au kuja kuhakikisha swala zima linaenda sawa.
Wana Ilala, wana Dar es Salaam wametekeleza kusikia kutoka kwako.
Hili ni janga la moto, ni athari ambayo imepata soko letu, na mpaka sasa hivi hatuwezi kujua chanzo ni nini. Mpaka hapo wataalamu wataweza kuchunguza. Tunaendelea kumobilize fire zingine kutoka airport na maeneo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam kuja kusaidia kuzima moto huu na usiweze kwenda. Hatua ya kwanza tulichukua ni kuzima umeme. Kama unavyoona umeme umezimwa na mazingira ya umeme kuingia katika maeneo mengine imedhibitiwa. Sasa tunangoja nguvu za ziada kutoka watu wa fire. Hali kama unavyoiona, tunahitaji kushikamana kusaidia vibaka wasiendelee kufanya uharibifu wote katika eneo hili.
Lakini hongereni kwa kazi nzuri waandishi wa habari.
Naam, tunashukuru pia, lakini pia kiusalama kwa wananchi wako wana Ilala, tunaona polisi wanazuia wasiingie, ila bado wanazidi kuingia.
Watu ndo walivyo, ndo huka za watu.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba vyombo vinaendelea kufanya kazi kudhibiti mazingira haya, na lazima hapa kuna watu wenye nia mbaya ya wizi, na hiyo ndio kazi kubwa kudhibiti. Yuko DC hapa mnamwona.
Baada tu ya kupata taarifa ya moto, tumeweza kuwasiliana na kamanda wa zimamoto wa mkoa ambaye yuko hapa, lakini vile vile pamoja na magari yetu ya zimamoto ya mkoa wa Ilala, bado tulihitaji kupata nguvu kutoka Temeke na Kinondoni, lakini tuna magari ya zimamoto kutoka bandarini, lakini tumefanya
Kama unavyoona, kimsingi moto tumeshauzingira pande zote, lakini changamoto tunayoipata kwamba magari ya kuwepo magari hapa kila eneo lote la soko, lakini ilifika mahali yote yakaishiwa maji. Sasa kuishiwa maji yakaondoka kufuata maji, kipindi cha kufuata maji kule mpaka ujaze kurudi ni mojawapo moto ambapo ilionekana kuongezeka, lakini tunashukuru kama magari yameshaanza kurudi na alikuja hili nakaa mbele, nyingine nakaa upande wa pili. Kwa hiyo tuna imani awamu hii ya pili tunaweza tukaudhibiti vya kutosha. Lakini changamoto nyingine, wananchi wamekuwa ni wengi kiasi kwamba magari yanapokuwa yanatoka kwenda kupata maji yanakosa mwendo, sababu watu ni wengi. Kwa tunaomba wananchi watupishe ili magari yarudi kwa haraka na waweze kurudi kwa haraka.
Pengine changamoto hiyo haukuona kuna haja ya kuomba msaada kwa ngazi jirani hapa kwa haraka?
Kwa maana jeshi la zimamoto na uokoaji, watu wote wapo hapa, kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tunao Kinondoni, tunao Temeke, tunao jeshi bandarini, tunao jeshi ya zimamoto na uokoaji kiwanja cha ndege, wote wapo na magari yapo. Changamoto ni kwamba hatupati maji hapa hapa kwenye eneo la tukio, inabidi tutoke kidogo tupate maji.
Umesema kwamba gari zipo sita zikagoma, ndio? Umesema mnarudia tena mara pili. Nadhani kwa mtakaporudia mara ya pili moto unaweza ukazima au mnaona vipi?
Ya, tuna imani hiyo kwamba kwa sababu tumeshauzingira pande zote, kwamba awamu hii ya pili tunaamini kwamba kabla maji hayajaisha kwa awamu ya pili tutakuwa tumemaliza.
Nakumbuka kuna siku tulifanya story, kuna gari la kisasa mlikuwa mmeleta ambao dereva mkazima moto ghorofa ya 10 juu. Ile gari bado.
Tukweni hapa jamani, tukweni hapa jamani, tukweni hapa.
Sikiliza, hivi hapa kwa sababu tumeokolewa na moto. Tumeokoa hata hivi hapa tumeokolewa na moto. Tumeokoa. Hapo kuna mizani, kuna kila kitu. Hivi bado hatujashikwa na moto. Tungejiokoa kwa moto
Kama waliokoa.